Shughulika na walio tayari tu. Kwa maana nyingine, katika maono yako, katika shughuli zako, katika huduma yako, katika taasisi au katika maono yako unayoyaandaa, tafuta watu ambao wako tayari kujifunza na kubadilika. Wengine usisubiri ambao hawako tayari. Wewe nenda na walio tayari na kubadilika. Ambao mimi naitumia principle. Kuta mmoja tu nafundisha walio tayari na kubadilika. Wewe usianze kusubiri mpaka wengi. Hawako tayari. Tafuta watu ambao wako tayari kujifunza na kubadilika. Usianze kusubiri mpaka wajae. Hao wao inatosha, hao ndio wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna principle anasema hata kama wamejaa, kwa mfano sio unaona wanapohubiri mtu mgeni hapa, anapoanza kusimama tu 15 nao wanamkubali, wameshatiki. Amen. 15 wameshaweka X. Amen. Imebaki ngapi? 70. Kwa ile 70 ndio imebaki sasa kushawishi. Amen. Hata wanasiasa ndio hivyo hivyo. Unaposimama pale 15 wamesha kukataa, 15 wamesha kukubali. Asilimia hizo. Wale 70 sasa ndio kushawishi ili waje upande wako. Sasa usipojua principle hiyo utadhani wewe kila mahali unataka upendwe. No. Lazima wengine wako tofauti na wewe. Ni kwa mfano mimi si huwa nafundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja huwa tupende